Viewing ndugu mpenzi ex mtazamaji, kumbuka tupo ndani ya Paloma Gardens, alafu show ni The City Show, na kwa siku ya leo tumebarikiwa kuwa na msanii amazing, msanii wa Gengetone, msanii fulani kiboko ndani ya Mombasa County. Karibu bosi wangu.
Ya, asante asante, nimekaribia.
Na kwa majina kamili wanakuita nani?
Kwa majina zangu za platform ni FELOBEE NYUKI.
FELOBEE NYUKI. Na hiyo FELOBEE NYUKI ndo iko kwenye kitambulisho ama kuna majina mengine kule?
Hiyo FELOBEE NYUKI ni ya platform tu.
Oh, so zile zako zenye unatumia
Zangu za Kikenya ni moja ni Felix.
Felix, alafu wewe una ya pili, wewe una jina moja tu kama nchi.
Eh, hiyo hiyo ya pili huwa nimeificha juu ya identity.
So hiyo ya pili unataka kujua ni gani?
Hiyo ya pili ndio nakwambia nimeificha ni identity.
Eh. Sasa utaki nayo
Nataka watu wajue FELOBEE NYUKI.
watu wajue FELOBEE NYUKI.
FELOBEE NYUKI.
So kuna swali naomba kuuliza, mbona genge and we are in coast, mbona?
As in mimi si mcoast sana.
Eh.
Eh.
So we ni wa kukam.
Mimi ni wa kukam na pia naweza go. Naweza kam, naweza go.
So we ni kama ni bahati yani, we kama bahati.
Nimekuwa sehemu nyingi, nimekuwa kama pia Central ndo nimezaliwa sana. Nimezaliwa Central.
Ah, Central Kenya.
Eh, saa saa nimekulia huko, alafu kisha tena nikakulia Mombasa. Yaani hivyo hivyo tu, si unajua pia mashule zinakurusha huku na huku na huku.
Sawa. Na FELOBEE, we umesomea wapi? Tukimaanisha primary school, shule ya upili, kama ulienda uni ama college, umesomea wapi?
Sasa ndo nikikwambia mashule zinaturusha, nilianzia primary, nilianzia Limuru huko Central huko. Njeve City, inaitwa Njeve City.
Eh, jina kama studio.
Maanake kuna njeve sana.
Eh,
Alafu nikakuja nikamalizia primary hapa Timbwani hapa hapa.
Timbwani naiona ile.
Eh, alafu boarding tena nikaenda zile sehemu za Vihiga.
Eh.
Sasa saizi college tena niko hapa Mombasa hapa Tao hapo.
Na tukiuliza FELOBEE NYUKI ni mtu gani yani? Yani kwa wale ambao hawamjui tuseme yani FELOBEE NYUKI ni nani?
FELOBEE NYUKI ni mtu fulani tu ametulia, mtu humble tu but talented.
Eh. Good, good. Na so far kufikia sasa hivi labda umerecord nyimbo ngapi? Videos umeshoot ngapi?
Video nimeshoot moja but ngoma nimerekod kama nne. Ukiangalia pale kwa mtandao utaziona, but kuna mingi ambazo bado hatujagusia, but zenye zimefanikiwa kunini ni hizo nne.
Ah. Na katika hizo nyimbo nne ambazo umerecord na zenye umefanya, labda kuna yenye labda tuseme imeenda viral, watu wameipokea vizuri, ama zote zimepokelewa vizuri, unaweza kuongelaje swala kama hilo?
Kwenda viral bado, but kwa wenye wako wanaijua, wenye wako ishawafikia wako na positive nini comments na nini ku towards hiyo kazi, but ile big platform ama sijui viral bado hatujaenda hizo viral.
Comments. Na wewe unaamini kuwa hii kwenda viral pia inategemea like na platform? Yani you don't believe that kuwa ile kazi yako the content ndo inajisupport yenyewe inaenda viral. Unaamini vipi kuwa ni platform na sio wewe ama sio ubunifu wako?
Nasema kwamba platform as in, ni ile advert ya kuadvertise hiyo art yako, but kivyako pia hiyo art inaweza ikablow, but you never know when.
Na kufikia sasa hivi video zenye umetoa umesema ni ngapi vile videos zenye umerecord?
Video ni moja moja ya song.
Oh, so the audios ni tatu na yenye ina video ni moja, so hizo total nyimbo nne, si ndio? Na pengine kuna changamoto gani ambayo inakupeleka hujashoot ile hizo video zingine, ama ni wewe mwenyewe hujaamua kushoot?
Mwenyewe naweza amua kushoot but changamoto ni kwamba si unajua lazima pia ujipange ki financially, ujipange ukuwe financially stable ndo uingie kwa kujipanga kama kufanya video, maana lazima pia ukuwe na shooting camera nini hizo vitu, watu wa kushoot au ni watu wote wanafanya kazi, na lazima pia wakule mkate yao wenye wamepangiwa.
Oh.
So ukitaka kufanya lazima pia uwapangie yao kando ufanye.
Oh, so
Kama uko na management waweza fanya anytime, But kama unajimanage, unaenda na financial status yako.
Sawa, umezungumzia swala la management. Kwa nini inakuwa ni ngumu kwa upcomings, tuseme kama kina Felobee na wengine, inakuwa ni ngumu sana kuwa na management kwa kazi zao? Ama wewe unaona wale wengine wamefanyaje mpaka wamekuwa na management, wewe unakosea wapi ama wale wengine wanakosea wapi ndo hawajakuwa na management?
As in, maybe kama management inaweza patikana, maybe itakam, maybe inaweza kuwa ijakuwa zamu yako ya kupata management. Imeweza kuwa hawezi pata management nyote, kila msanii mara once. Maybe kuna mwenye alipata, kuna mwenye atapata kesho, kuna mwenye atapata alipata jana. Maybe we yako iko kwa line, sasa unafaa utegee tu polepole.
Ah, so ni Mungu tu alafu na maombi nyingi. So far kuna any nyimbo mpya yenye unataka kutoa, maybe audio, ama katika zile video tatu pengine unasema ai, next week ama next month mi nataka kushoot? Kuna yenye iko ama?
Kuna yenye iko, but tunashirikiana na best yangu, mambo yakiwa fresh tutatoa audio.
Sawa, umeongelea kuhusu best yako. Kwa zile nyimbo nne umeimba ni single ama maybe kuna collab pale?
Yeah, niko na single moja bana kolabo, ni kolabo kama mbili tatu eh.
Na katika hizo collab tatu, ile huyo best yako mwenye umesema mna set yupo?
Ah, yeah, yuko. Ni kwa hizo zingine mbili kuna wengine.
Oh, zile umecheza na kina nani hizo collab nyingine? Maybe unaweza nitajia kama watu wawili.
Kuna mamorio wangu wa mtaani hapo hivyo pia ni wasanii mbaya, kuna kina Lifa, kuna Christo Pro na kuna pia sasa Mavado.
Bado.
Eh.
Na sasa hawa pia wanaimba gengeton ama mziki wao ni gani?
Kuna wenye anaweza trap, hip hop na pia anaweza imba genge.
Ah, kwa hiyo wamechanganywa changanywa pia na wao. Na huyu best yako sasa, huyu best yako na yeye yuko kwa gengeton ama ni wa kutrap?
Huyo ni mgenge.
Ah, huyo ni mgenge kama Felobee. Ah, so na Mr. Felobee, kando na finance ni shida gani nyingine yenye wewe unaona kama upcoming artist wa gengeton, shida gani yenye unaona yani ipo hiyo ikikuwa sote tu hivi, yani mambo yatakuwa mazuri, kazi zitakuwa tunaziona kule zikiwa safi, na kwa YouTube zetu tutakuwa hakuna audios peke yake, like videos zitajazana huko, kwa sababu ile tatizo litakuwa limetolewa. Unaona ni matatizo gani yenye yanawasumbua?
Matatizo yanayosumbua obvious tu ni support kutoka kwa wale watu kama management ama matatizo tu financially, kama management yoyote ama kama ki community inaweza ashiria kama vijana fulani wako na talanta ya mziki, wasichukulie kama kitu hivi hivi, maanake ile ni kitu inaweza ikawapea mkate kando na shule. Apart from education unaweza ukabenefit from talent.
Yeah.
So wale watu wanakusupport pia educationally wanaweza pia kusupport hiyo talanta yako vile wanasupport education, wakaisupport hiyo talanta yako, kama ni kamera nini, kama ni unahitaji kwenda mahali, kama ni quotation ya video nini, wanaweza wakakushughulikia, inaweza kuwa rahisi. Lakini kama bado hawajaelewa hiyo, lazima utie bidii.
Na sasa Mr. Felobee, mpaka kufikia sahii tuko 2021. Issue yako ya kuimba, like wewe kwa mwanamuziki sasa hivi ina miaka mingapi mpaka kufikia 2021?
As in penye nilianzia ama?
Yeah, like nauliza una muda gani katika mziki, una muda gani katika gengeton, umeanza wakati gani yani?
Kwa mziki, as in muda wangu ni kama tangu nzaliwe mi nimekuwa mziki tu la, but kama kuspecialize kama genge hiyo na kama 2 years hivi ndo nimependa genge, kama 3 years naweza imba hiyo style ya genge, but ile musically in me music imekuwa na mimi yani tangu utotoni.
Oh, so So unasema
Hata kama si genge, niliimba ngoma za Kikikuyu Kikuyu huko kitambo zilikuwa zinanibamba pia, yani music tu iko ndani yako.
Na sasa unasema music imekuwa ndani yako tangu uko mtoto. Mi najua tukiwa wadogo kitu si tunajua ni kuchezea matope, kuchapwa sana, kukumbushwa kwenda kuoga. Wewe umejuaje kwa huu ni mziki na ni mtamu na mimi kama mtoto kuna venye na ufeel? Yani umekuwaje kuwaje na kitu kama hiyo na wewe uko mdogo?
Sasa kama ile ngoma ya nani, kama ngoma zenye zilitoka tukiwa wadogo, kama zile za kina nani wale walikuwa wanaimba, wachana huyo. Wale walikuwa wanaimba kama mabeshte mko poa, tuko poa, tuko freshi. Ala, yani ukisikia hivyo na uko mtoi pia unajibamba pia, unaona wasee wanajibamba, wako poa, wako freshi, tuko tayari kuienda, yani uko mtoi but una enjoy tu ngoma, unatamani pia wewe ukwe kama hao, ukiimba hivyo pia watu wasikie, unaona.
Na hiyo Na sasa like family, alafu wale watu wamekuzunguka wamechukuliaje swala la wewe kuimba mziki wa gengeton ama wewe kwa mwanamziki, yani kwa mwanamziki wanalichukuliaje swala kama hilo?
As in, bado watu wengi wa familia hawaja notice, manake huwa siko karibu sana na nao, but wale wenye wamesikia huwa wana appreciate.
Na kwa mfano maybe tuseme mtu kama mzae ama madha amejua waimba na ni kitu apendi, wewe unaona unaweza sort issue kama hiyo vipi? Yani maybe uambie uchague maybe family ama mziki, wewe yani hapo utasort vipi issue kama hiyo?
Kivyangu mimi bado maparo wangu hawaja react mbaya na ngoma zangu. Ananiambia tu ni work hard, maybe siku moja itakuja itajipa.
Sawa, Mungu akipenda. Na Mr. Felob, side hustle yenye yani inaleta sima, inaleta mkate kwa meza ni gani apart from mziki? Ama mziki wewe ndio yani ndio kila kitu, mziki ndio kila kitu yani kwako?
Apart from mziki na kuna mambo mengi unaweza fanya huku nje. So unajua hii ni Kenya. Kuna unaweza hata kuna kuendesha tuktuk, unaona?
Hiyo ni driver.
Kuna pia kwenda shule unaweza specialize kama ile, wajua huwezi enda shule kama wazazi wako kupeleka chuo kusomea mziki, unasomea kazi fulani ya gava, iko kwa system ya gava. Yani kuna ile ya Babylon system na kuna ile ya your own system. Sasa system yangu ni mziki, but ile ya system ya Kenya nasomea nini, mechanical engineering. Sasa nikima nini, ni automotive. So nikiweza maliza naweza kuwa.
So na Mr. Felob, kwa industry so far umeniambia sasa hivi ni 2 years ile umeanza like serious kuimba gengeton, kuja na hiyo vibe ya gengeton, kuna kitu umebenefit na industry ya mziki?
Kwa mashow na nini na nini bado, but nimebenefit tu mafans.
Oh, like mafans, na wewe unaamini ile ni kitu kubwa yenye umebenefit?
Ukiwa na mafans at least unajua uko na watu ambao wamekuzunguka wanapenda kitu unafanya, na ni vile haijakuwa exposed, but ikiwa exposed utapata pia mafans maybe Tanzania, maybe Uganda, maybe Kenya pia, lakini huko deep deep kuna watu watakujua. But maybe inataka patience.
Sasa Mr. Felob, unamwambiaje mtazamaji ambaye yuangalia The City Show kabla tuende kwa short break kiasi?
Namwambia keep it locked na usijali, kwani nini? Kwani ni kesho? Ni leo.
Sawa, Mr. Felob anakuambia usijali. Kumbuka bado ni The City Show, tunaenda kwa mapumziko kidogo. Lakini tupo ndani ya Paloma. Nimekuambia Paloma ni zaidi ya paradiso. Yaani hapa kila kitu kipo, alafu mandhari, natural mandhari. Kizungu bwana.
Paloma Gardens, the perfect place to be.
Alright, na ndio sisi sasa tumerudi kwa awamu yetu ya mwisho mwisho, awamu ile ambayo tutaipeleka teketeke kwa sababu ndio tutakuwa tunafunga kipindi chetu cha The City Show. Mr. Felob, tukiwa tuko katika hali ya kumalizia malizia interview yetu, ni kitu gani unaweza ambia yule kijana ambaye yuko pale nje na Ametaka kuwa msanii na yeye anataka kuingia kwa industry, lakini anaona yani bado, sijui unamshauri nini kijana kama huyu?
Naweza mshauri aende atafute energy, kama asikize tu Nyashinski ile ngoma ya Aminia, alafu ajiaminie, ajipige kifua, aseme anaweza, alafu aingie hivyo hivyo kichwa kichwa, alafu aweke maombi mbele na consistency. Yeah.
Na Star Felob, unaweza kutupatia burudani kidogo ya kazi zako wale ambao hawajasikia, ndo hivyo nataka yani uwatetemeshe yani kivibe kiasi.
Naweza kuna Lego Divibe pale YouTube, naweza wapatia freestyle pale kiasi. Lego Divibe DJ Pull Up Selector, unaweza remind vitu moto nimeleta joto kwa pawale wanateta juu kila mzinzi ameshika tarumbeta, mikono juu twende left right, kuna kamanzi kana deck feel better, anyway anytime go getter, ona ka drink bado akajashika, lakini cheki vibe venye imeshika, zimetushika tumeanza katika, take your love ukitwa unaitika, ebu go down tuanze kukatika. Ah, setua kokavela twende higher than sky, umenteka niko jela bila wen kasifai, sinmade kakipengo ukanitupa na ukaenda, ujana ni kama moshi so unakuja unaenda, mjukuu akikuita shoshi nami babu akipenda, nielewe na kupenda sinlachanata na Brenda. Ah, tuko zabe na mamorio na kakishika sutadhani tuko studio, niko waluta bado mfukoni na shada, mbugi mbaa kuja mbaa itakumada, dry spell kuwatoka madada, underwater uwezi ukanisoma rada, mi mrasta na bado neza rap faster, mi master uchafu panguza na duster, superstar kwa jet nikicheki clusters, na kwa ring nilitoka bila blisters, masisters zao wote wanatutaka, nataka tukakembezo mapaa. Ah.
Kule kwa mitandao ya kijamii inamaanisha Facebook, Instagram, YouTube, wanakupata kama nani?
FELOBEE Nyuki, ukinisearch huwezi nikosa. FELO B, B ya nyuki, yani double E alafu nyuki. FELOBEE Nyuki.
Okay, wewe ambaye unatizama pale The City Show, usisahau kwenda kule kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye Facebook ukamtafute kijana wetu, anaitwa kama FELOBEE Nyuki. Anasema huwezi mpata ile ile nyuki ile B, oh, ile ya kutengeza asali juu ile ya cha ujinga. Mr. Felob, kwa sasa hivi unaniambia una 2 years na muziki umekuwa ndani yako tangu kitambo. Nani amekuwa role model wako hiyo period yote mpaka sasa hivi? Nani mwenye unamwangalia na unatamani siku moja ufanye kama yeye ama zaidi yake?